Jitihada ambazo mmezionyesha matunda yake ndiyo haya. Nimepita, nimejionea, nimekagua na nimeona kwamba mmeamua pasi na shaka kupambana, mmeamua pasi na shaka kujitolea kuhakikisha kwamba mnatatua changamoto za afya, mnatatua changamoto za elimu kwa jitihada zenu. Mnastahili pongezi. Na Waswahili wanasema anayejitahidi na wewe muongezee. Lakini jambo kubwa lingine, kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wenzetu kule wanasema mheshimiwa anaupiga mwingi, na kweli kabisa anaupiga mwingi. Mheshimiwa Rais amegusa moja kwa moja maisha ya wananchi wa kawaida wa wana Rorya. Anastahili tena pongezi, makofi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ametenga kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya kumalizia kituo cha afya hiki cha Nyamagalo. Na ninapowaambia hiyo milioni 250 sio swala la hadithi. Milioni 250 imeshatua, milioni 250 imefika na inakwenda kutekeleza yale malengo yaliyokusudiwa kujenga kituo cha afya katika eneo letu hili la Nyamagalo, ambalo litakuwa lina hudumu wananchi takribani 50,000 mpaka 70. Ndugu zangu, tuwaambie, inapokuja changamoto za afya, umbali wa kituo cha afya kutoka hapa ilipokuwepo, kutoka eneo la Kiangasaga mpaka kufika Shirati, kutoka hapa Nyamagalo mpaka kufika Shirati ni takribani kilomita 50 mpaka 60. Hii maana yake ilikuwa inawapa tabu kina mama, inawapa shida watoto, inawasumbua wazee. Tukasema kwa pamoja tushirikiane na serikali kuongeza pale wananchi walipoanza. Serikali nayo imeongezea jitihada zake kuona tunampunguziaje adha kubwa kina mama na watoto na wazee wetu ambao Mheshimiwa Rais anaendelea kuonyesha kwamba anawajali, anawapenda, anawathamini na anawaheshimu. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kwa majina wananiita Jepesi James Omari Magesa. Mimi ni mama mchapakazi. Mheshimiwa DC, karibu sana Nyamagalo na msafara wako. Nikuhakikishie kwamba Nyamagalo sisi tunaweza. Nyamagalo tuna usemi mmoja kwamba hapa kazi tu. Nikuhakikishie kwa heshima na taadhima kwamba wana Nyamagalo hususan akina mama tumejitoa muhanga kwa ajili ya hili zoezi la kupata kituo cha afya. Tumekuwa na adha kubwa sana huko nyuma, vifo vya akina mama wajawazito, vifo vya watoto pamoja na wazee. Lakini tulipopata tamko rasmi kwamba ni wakati wa kujenga kituo cha afya, watu wamejitolea sana. Wametoa mali zao, wametoa nguvu zao. Nyamagalo na Kiangasaga oye! Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba sisi akina mama wa Nyamagalo na Kiangasaga na wananchi kwa ujumla, sisi hapa ni kazi tu na huu ni mwanzo.
Mimi kwa majina naitwa Mwanaidi Ramadhani Bugingo, ni mkazi wa kijiji cha Kiangasaga, pia ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa kweli hii adha tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea hiyo pesa tuweze kujengewa kituo cha afya kutusaidia sisi wahudumu pia na wananchi. Tunamshukuru sana tena sana. Tulikuwa na adha, watu wakipata matatizo makubwa wanaenda Shirati na pana umbali mrefu, wanapata tabu sana. Wengine wanazalia njiani, wengine wanaumwa tu ugonjwa kama malaria wanafia njiani. Sasa akituletea hicho kituo chetu hapa itakuwa ni vizuri zaidi, tutaokoa maisha ya wakina mama pamoja na watoto na wazee.
Majina naitwa Joseph Idi Tabura. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, hasa nimshukuru kiongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan kutokana na mchakato.
Tangu aingia na madarakani kwa kweli amejaribu kutatua changamoto nyingi. Tunaziangalia sehemu tulikuwa na adha ya kituo, lakini tumepata fedha, naamini kwa miaka miwili mitatu basi hii adha itakuwa imepungua. Vinginevyo nitakaloliomba kwa kiongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni viongozi wa chini kuwasimamia, maana rasilimali zinazokuja kutusaidia zifiki katika njia mwafaka, zinakuja na zinaingia mikononi mwa watu. Lakini naamini hilo sababu ametamka juzi, tunamsikia kwenye vyombo vya habari kwamba anahitaji kuona sura yake basi ataijua, basi naamini hilo atalishughulikia, na naamini sisi watu wa chini basi yale yote tuliyokuwa tunaitegemea basi atatufikia. Naamini Mungu amtie nguvu. Hayo ndio yangu.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.